Hebu ni sasa hili la Gamondi hebu tulifunge, sio? Yeah. Tunalifungaje? Tuwasikilize wenyewe wanasemaje. Young Africans kupitia kwa ofisa habari Ali Shaban Kamwe.
Leo saa 6 mchana pale Gymkhana, klabu yetu Young Africans itaanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, na kocha atakayeongoza haya mazoezi ni Master Miguel Gamondi. Nafikiri kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, sipo hapa kwa ajili ya kukanusha propaganda za watu au kuzijibia. Neno langu ni straight, neno ambalo uongozi umenituma niliseme ni hilo. Tunaanza mazoezi leo na Master Gamondi atasimamia session pale. Shughuli imeisha ndugu yangu.
Kwa hiyo Gamondi yupo sana.
Leo yupo pale anasimamia mazoezi. Ndio taarifa ambayo uongozi umeniambia, nilipouliza nimeambiwa hivyo. Sasa mimi nikarushe propaganda za watu kama akasema hivi, akasema hivi, hapana. Taarifa za klabu ya Young Africans zimenyoka na hazina kona kona.
Baada ya leo Gamondi ataendelea kuwepo Young Africans ama amekalia kutikavu?
Haya sasa tabakia kwa maamuzi ya viongozi wao, ndio wanafanya tathmini yao. Anaweza kuwepo leo, anaweza kuwepo kesho, anaweza kuwepo kesho kutwa, mpaka mwakani. Ni maamuzi ya viongozi ambao walimleta na wanafanya tathmini ya timu, wakiona muda wake umeisha wameondoa, wakiona muda wake bado bakia. Kwa kazi ya mpira hiyo.
Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii imekuwa ikielezwa kwamba kuna tatizo la utovu wa nidhamu ambalo limemfanya pengine Gamondi ashindwe kuelewana na mabosi zake. Kwanza, nidhamu ya wachezaji Young Africans mnaridhishwa nayo kama club?
Mimi ni msemaji wa taasisi kubwa sana, Yusuf Mkule. Mimi siwezi kujibia rumors za mitandao ya kijamii. Mtu amke tu kasha shiba zake vitumbua huko, kaweka zake bando, anaandika tu Yanga kuna hili, afu mimi nijibia hapa. Sisi Yanga tushavuka hizo level. Sisi taarifa ambayo tunaitoa ni taarifa taasisi. Haya maneno mengine mtandaoni achana nayo. Kama kuna shida, uongozi unajua jinsi ya kulinda shida zake, kama ambavyo ulidili na shida ya kutoka kule kuja kumuunga mkono Mama Samia hapa KMC. Basi ndugu yangu.
Habari sasa, Ali, kama umemsikia eh? Kocha bado yupo, sio? Naendelea kusimamia mazoezi.
Uwanja mzuri kweli kweli, ni uwanja ambao pesa zetu walipa kodi zimetumika vizuri kweli kweli. Kwa hii nimpongeze sana serikali ya Mama Samia, na sasa sisi wana michezo tunajivunia kuutumia uwanja huu. Uwanja huu ni kama nyumba ya urithi. KMC kapewa tu asimamie, lakini kimsingi uwanja huu ni uwanja wa serikali, ni uwanja ambao Mama Samia kupitia halmashauri ya Kinondoni pesa yake imetoka. Hivyo Watanzania wote, sekta ya michezo, tuna haki ya kujivunia na kujipongeza matunda ya Mama Samia. Tumekuja hapa kuutembelea uwanja huu, ni uwanja safi, na nikwambie Yusuf Mkule, kwa niaba ya Watanzania na wasikilizaji wa Sports Arena, mmekuwa mkijiuliza sana kwa nini Yanga wameondoka Azam Complex wamekuja KMC. Sisi tunayo sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kuhakikisha sasa tunakuja kumuunga mkono Daktari Samia kutumia jasho lake ambalo amelitoa kwenye nchi hii kwenye sekta ya michezo. Lakini sababu ya pili ni upweke, ndugu yangu. Kukaa mbali na mtu wako miezi 5 ni jambo linaloumiza sana moyo. Kwa hiyo tumemfuata mtu wetu karibu, na hapa ninapokuambia kila mwana Yanga ana raha. Kwa hiyo upweke sasa basi, kila mtu akae na mtu wake.
Lakini wenyewe wanaona kama vile sababu zenu hazina mashiko za kukimbia Azam Complex.
Kama kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jasho ambalo ameitoa nchi hii kwenye sekta ya michezo jambo baya, waambie waseme kwa sauti nchi wasikie. Kama jambo la upweke, waambie waseme kwa sauti kama wao pia hawajatumisi. Wasiongee kimya kimya wakanong'ona, waseme kwa sauti.
Na wanasema kwamba vitendo vyenu baadhi ndio ambavyo vimewakimbiza kule, na sasa hapo wanasema hata kama mtakuja KMC bado timu yenu itaendelea kupata matokeo yasiyokuwa mazuri.
Kitu ambacho mimi sielewi ni kitu kimoja. Sisi Yanga tumehama uwanja, wanaochambua ni timu nyingine. Kwani shida nini? Si maamuzi yetu kuhama. Nyie na hani nyie inawashughulisha nini ya kuhama uwanja? Hapo ndio nyie mtumie akili timamu. Kwa nini wanaoumia kuhama uwanja sio wana Yanga, wanaumia watu wengine? Hapo ndo Mkule uangalie hapo ndugu yangu, machoni kama watu moyoni hawana utu. Sisi tumevumilia mengi sana kule ndugu yangu sana. Tunafika saa 12 uwanjani wanafungulia mbu. Ah, ndugu yangu tumevumilia mengi sana kule.
Pigwa unarudisha, unapigwa unarudisha.